Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen. Once again, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips, I mean udaku wote pia hapa ndo mahala pake. Beyond the MIC, usiombe asimame mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa and sio zee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya chamana zaidi. Hivi kuna mtu ambaye amemuudhi au amemkorofisha Diamond Platnumz? Jamani, kama yupo ni vyema akasarenda aende akajisalimishe, cause mabalaa ambayo anatutangazia hapana kwa kweli. Bane Natania, nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz hatimaye ametujuza kwamba kuna ngoma mpya kati yake yeye na Mr Eazi kutoka nchini Nigeria. So tegemee ngoma mpya kutoka kwa Diamond Platnumz na Mr Eazi all the way kutoka nchini Nigeria. We don't know track mpya hiyo ni ya nani, ni ya Mr Eazi au ni ya Diamond Platnumz? We don't know, lakini kitu ambacho wao wawili wametujuza ni kwamba tutegemee muda wowote ule ngoma yao ya pamoja kuachiwa. Hii ni baada ya kuonekana wakiwa studio huko nchini Ufaransa. Cause right now Diamond Platnumz yuko huko nchini Ufaransa, na kwa mujibu wa maelezo ya Diamond Platnumz aliyowahi kuyatoa kama siku mbili tatu hivi nyuma, alitangaza kwamba umwaka mwaka 2019, sio 2020, hapana, umwaka I mean mwaka 2019, tujiandae, ni mabalaa juu ya mabalaa, ngoma juu ya ngoma, mashine juu ya mashine, mawe juu ya mawe. Sio mawe yale ya mlimani jamani, mawe ambayo tunazungumzia hapa ni ngoma, yani ngoma mpya. Sio Diamond tu peke yake, nguli mwenzake pia muziki huu wa Bongo Flava, I mean Alikiba, naye alitangaza hivyo kwamba umwaka, I mean mwaka 2019, au tutamke tu kwa Kiingereza 2019, umwaka 2019, mawe juu ya mawe. Kwa upande wa Alikiba pia mawe juu ya mawe, mashine juu ya mashine. Umwaka atapoa kama kipindi kile ambacho ilikuwa akitoa ngoma, basi mashabiki zake watasubiria mpaka mwaka uishe, then ndo waone ngoma nyingine. Umwaka pia kwa upande wa Alikiba amedai kwamba umwaka ni mawe juu ya mawe, mashine juu ya mashine, ngoma juu ya ngoma. So tutegemee mawe hayo kwa wasanii hao wote wawili. Diamond Platnumz siku ya leo ameweka wazi rasmi kolabo yake na Mr Eazi. Hii ni baada ya kuposti picha, not picha kumradhi, baada ya kuposti video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram kisha kuandika "wait for it". Hiyo video clip ilikuwa ikiwaonyesha wakiwa studio wakirekodi ngoma mpya ambayo itatoka hivi karibuni. Hatujajua bado ngoma ni ya Mr Eazi au ni ya Diamond Platnumz, lakini ni ya Diamond na Mr Eazi. Huenda ni ya wao wote wawili kwa pamoja. Mbali na Mr Eazi pia kuna mangoma mengine alikuwa ameenda kuyashuti huko nchini Ufaransa. Ni madude tena ni madude kweli kweli, ni mawe kweli kweli. Kuna ngoma moja inajulikana kwa jina la Nichekeche, Nichekeche, Nichekeche. Ngoma inasemekana kwamba ni ya Diamond Platnumz. Hapa nakuibia siri, nakuibia siri, usimwambie mwenzako. Ukimwambia rafiki yako pia mwambie Middlesimba amesema usimwambie rafiki yako. Rafiki yako pia akimwambia rafiki yako mwambie hivyo hivyo kwamba Middlesimba amesema hii iwe siri yako. Jamani, kuna ngoma inafahamika kwa jina la Nichekeche, Nichekeche. Hiyo ngoma inasemekana kwamba ni balaa, yani balaa jipya ambalo kulielezea mimi siwezi kwa kweli. Ni balaa ambalo linaweza ikatoka muda wowote ule, ni balaa la Diamond Platnumz. Linafahamika kwa jina la Nichekeche. Hebu linoti hilo jina vizuri, weke hilo jina akilini, Nichekeche. Siku moja utakuja kusema Middlesimba alisema kweli Nichekeche. Sio uchekeche akili yako bakoko kate. Ebane, mbali na Diamond Platnumz, as I told you, pia Alikiba ametangaza mwaka kuwa mwaka wa balaa. So ni mabalaa. Baada ya Diamond Platnumz kutangaza hilo balaa, pia msubirieni ngoma mpya kutoka kwa Alikiba. Sijasema kwamba hii ni ngoma mpya ya Diamond Platnumz, no. Diamond ana mawe mengi sana huko ndani, ana mawe mengi store. Hatujui ataanza kuitoa ipi, au kama hii ngoma ni ya Mr Eazi pia inaweza ikatoka muda wowote ule. Nimejaribu kusoma baadhi ya comments za mashabiki kwenye post ya Diamond Platnumz ambayo inahusisha ngoma mpya. Kabla ya kusoma kwanza, twende tukasome na kile ambacho Mr Eazi amekiandika kuhusiana na hiyo ngoma ya kwake pamoja na Diamond Platnumz. Yaliandika rule number 4 kwamba Sheria namba 4. Sheria ya kwanza iko wapi Mr Eazi? Yeye alisema not every time, akaweka alama ya pound 50K. Sometimes swap especially when mutual value is minimum 8 figures. Akamtag Diamond Platnumz, it's nice doing a business with you thus far. Akasema thanks and God bless you. Akika hashtag done Eazi approved. E bana, huyo ni Mr Eazi all the way kutoka huko nchini Nigeria. Aliposti hiyo video clip ikimuonyesha yeye akiwa studio pamoja na Diamond Platnumz wakirekodi ngoma mpya, balaa ambalo litatoka muda wote ule kuanzia sasa hivi, cause tayari ngoma imekwisha rekodiwa. Tayari ngoma imekwisha rekodiwa na hilo balaa linaweza likatoka muda wote ule. Mbali na hilo balaa pia, as I told you, kuna mangoma mengi sana ya Costo ambayo Diamond Platnumz ameyafanya na wasanii wengine wakubwa kutoka duniani, wasanii wengine wakubwa kutoka Ufaransa, wasanii wakubwa kutoka Marekani na kila pande ya dunia. Kuna mabalaa mengine pia yuko yeye mwenyewe, na unajua shughuli yake akisimama yeye kama yeye inakuwaga sio shughuli ya kitoto kabisa. So tujiandae kwa hizo ngoma. As I told you, nikajaribu kusoma baadhi ya comments za mashabiki kwenye post ya Diamond. Tuanze na huyu anaitwa Rayvanny. Kumradhi, huyu sio shabiki. Rayvanny alisema, Rayvanny msanii mwenzake na Diamond Platnumz, yeye alisema tete mara ni chekeche. Ehe, as I told you, kuna ngoma ambayo Diamond Platnumz inaitwa ni chekeche. So hapa amejaribu kutuibia siri kijanja, yani amejaribu kuandika kwa mafumbo ni chekeche, kwamba tete mara ni chekeche. Tete mara ni chekeche, akamtag Diamond Platnumz. Ricardo Momo pia alikuja akasema, ila bigi hizi video zako za sasa hivi du kweli ucheki na kima. Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz alisema kalisha. Mwingine ni Romy Jons RJ the DJ alisema movie trailers. Queen Darleen ambaye pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya WCB Wasafi aleka tu emoji za moto. Aseme nini sasa? Diamond Platnumz ameshasema. Johnny Joe presenter wa Wasafi Media alisema ndiyo Bigi Lukamba, kwani vijana wamekosea nini bro? Nakubali, akika emoji ya on target. E bana, Esma Platnumz dada wa Diamond Platnumz alisema komesha. Mwingine nani? Nimekubali. Yakasema kamua baba kijacho, tafuta na mzungu aliye macho juu mpachike mimba, kwamba akamue baba kijacho. Diamond Platnumz inasemekana kwamba ni baba kijacho. Tanasha Donna inadaiwa kwamba kidogo ana di kubwa, yani tumbo lake limeshiba, sio limeshiba chakula, hapana, limeshiba baada ya kitanda kujibu. Huyu anaitwa Simba Chama Kubwa alisema Simba ndani ya Frensa, hongera bro, tuko nyuma yako, go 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 Simba. Mwingine nani huyu anaitwa Collins Chichi alisema mheshimiwa anakaanga sumu ya ngoma kwa ufundi wa Kiafrika. DJ Ashley alisema chibude, kaka emoji ya moto. Huyu anaitwa Mariam alisema good luck. Mcharuko alicharuka kwa kuweka emoji za moto yani fire. Elikado TZ alisema miaka 100. Huyu anaitwa Heshbon aliweka emoji ya moto pia. Huyu anaitwa Raji Classic alisema mbona unaitingisha nchi kwa kiasi hicho bro? Kikundi cha ngoma watajiua eti. Rono anamaanisha nini hicho kikundi cha ngoma? Huyu anaitwa Diamond Repost alisema elite baada ya kuweka emoji ya moto. Mwingine nani huyu anaitwa Dabana, yeye alisema huyu jamaa kujui vizuri, anataka kupotezwa shauri yake, tena katika trap. So anasema kwamba Diamond Platnumz, yani yule Mr Eazi amjui vizuri Diamond, anataka kupotezwa kabisa tena katika ngoma ambazo ni trap. We don't know. Huyu anaitwa Bukalid Simba alisema mawe juu ya mawe. Huyu anaitwa Aidan TZ alisema naona wengine wako busy na kulea watoto, alafu waje waseme tena watu wananunua views. Aje tudalie na sisi tupate hela za views. Huyu anaitwa Life of Ikram alisema chi. Huyu anaitwa Slamiano alisema chi. Huyu anaitwa Rekwani alisema uwa. Nani mwingine? Zimeisha. Huyo ni wa mwisho, sio zimeisha. Ningesoma comments zote hapa tungemaliza kesho, so nilijaribu kusoma tu za baadhi ya mashabiki cause ningesoma zote tungemaliza maybe baada ya mwezi. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya ngoma mpya au ujio mpya wa Diamond Platnumz kwenye ngoma mpya na Mr Eazi ambayo inaweza kutoka muda wowote. Hilo limethibitishwa na Mr Eazi mwenyewe pamoja na Diamond Platnumz. We don't know ngoma itakuwa ya nani. Kama itakuwa ya Diamond Platnumz fresh barida, ila iwe kali tu. Kama itakuwa ya Mr Eazi pia barida, ila iwe kali. Mbali na Diamond pia, as I told you, Alikiba pia alitangaza balaa kwamba mwaka huu, I mean mwaka 2019 utakuwa mwaka wa mabalaa, ni mawe juu ya mawe, mashine juu ya mashine. So mwaka huu moto hauzimi, mwaka huu moto hauzimi. Wasanii wote wamedhamiria, mpaka Mwaka huu kuisha utakuwa umekwisha toa damu tayari. Ebane, mbali na ngoma hizo mpya za wasanii hao nguli wa muziki wa Bongo Flava, kuna dada mmoja amenichekesha sana. Dada huyu I don't know anaitwa nani, lakini baada ya kuona amechora tattoo katika paji lake la uso, not paji, katika sehemu ya shavu usoni inayosomeka kwa jina la Steven. Steven, Steven, popote pale ulipo, heshima kwako bro. Dada huyu kitu ambacho nawaza ni kwamba akienda kufanya makeup au akiwa anapaka sijui poda na vitu kama hivyo, huwa anakwepa kabisa jina la Steven kuligusa, au akiwa anafanyiwa makeup anamwambia kabisa yule mfanya makeup kwamba please, nakuomba usipake kwenye jina la Steven. Ebane, kuna watu wanapendwa hii dunia. Steven, heshima kwako bro. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. E bane, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bakokokate. Bye bye. Till the next time.
Pain when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?